Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalam ala rasulillah Muhammad bin Abdillah alqaim bihuquqillah, amma ba'd. Watukufu wa Islam, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameumba viumbe vingi ambao kwamba la idada laha, havina idadi. Kuna viumbe twaviona na kuna viumbe hatuvioni. Jumla ya viumbe alivyoviumba Mwenyezi Mungu, kiumbe bora ni mwanadamu, na ubora wa mwanadamu si kwa kuwa yeye ameumbwa na kwa udongo ndio maana akawa bora. Amekuwa bora kwa sababu Mungu amempa akili. Kwa akili ndicho chombo ambacho kwamba kimemfanya mwanadamu akawa bora kuliko hata malaika. Mwenyezi Mungu ameumba malaika, hakuwapa shahwa wala hakuwapa aqlu, yani majburun bitaa, hawana khiari. Kisha akaumba wanyama, wanyama akapewa shahwa, hakupewa akili. Kisha akamuumba kiumbe cha mwisho ambaye ni mwanadamu, akampa vyote viwili, akampa shahwa na akampa na akili. Ubora unakuja pale mwanadamu atakapoimiliki shahwa yake, yani akili kashinda shahwa, ni bora kuliko malaika. Na mwanadamu huyo huyo shahwa yake ikashinda akili yake, bimaana shahwa ikawa juu kuliko akili, daraja yake inashuka kuwa chini, mnyama na afadhali. Twafanana na wanyama kimaumbile, kila kitu, tumetofautiana kwa neema ya akili. Kama ni nguvu, hata ndovu wana nguvu. Kama ni ujanja, wanaposema wenye kusema sungura ni mjanja. Kama ni sulta na milki, wanasema wenye kusema simba ni mfalme wa pori. Kama ni mahaba na wivu wa mapenzi, wamesema wenye kusema hata kama una wivu utamshinda jogoo. Jogoo ana wivu kuliko mtu yoyote. Tofauti yetu sisi na viumbe vingine ni akili. Kupitia hii akili, walakad karramna bani adam, mwanadamu akawa ametukuka kupitia akili. Sasa haya yote tunayoyafanya msingi wake ni akili. Kwa mwanadamu ikiwa ataharibu akili yake, huyo ameuharibu binadamu wake, kwa sababu waswali, wafunga, wafanya unayoyafanya, lakini akili yako iwe imeparticipate pakubwa kuliko kitu kingine. Ikiwa akili imeshiriki kidogo, mengine ndio yamezidi, na kwamba hata ibada zako hazikubaliki. Hauwi Muislamu wewe kwa kuwa umezaliwa Muislamu. Haufungi Ramadhani kwa kuwa ulikuta watu wakifunga Ramadhani. Wafunga Ramadhani, umekuwa Muislamu kwa kuwa akili imethibitisha hayo kwa ni sahihi. Na Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama atawaadhibu watu si kwa kuwa wamefanya madhambi, bali atawaadhibu watu kwa kuwa hakutumia akili zao, kwa sababu Mwenyezi Mungu anayo hoja hata kama asingeteremsha manabii. Mwenyezi Mungu anayo hoja hata kama hakuna kitabu kitukufu Qur'an na mengineo. Hoja yake ni kwa kuwa amekupa akili. Akili kazi yake ni kutofautisha baina haki na batili. Sasa wewe akili uko nayo umeshindwa kutofautisha baina haki na batili, hapo mtume hayuko ndani, hapo kitabu hakihusiki. Na ndio maana tuambiwa tuko na mtume wa ndani na mtume wa nje.
Mtume wa ndani ni akili yetu, mtume wa nje ni hiyo mitume ambayo kama Mungu ametuletea min Adami ila Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa ajili hiyo utakuta hata siku ya Kiyama dialogue ya yule malaika motoni na watu wa motoni, kuna maneno kadhaa yamepitika pale. Malaika motoni anawahoji watu wa motoni, alam yatikum nadhir, yani maana yake haja kuja mtu kuja kuwaonya hayo ambayo kama mlikuwa mkiyafanya. Qalu bala qad jaana nadhiru fakadhabna, wanakiri watu wa motoni, naam, kweli walikuja watu kutuonya kuhusu yale maovu tuliyofanya, lakini sisi tukaona ni urongo tukakadhibisha. Basi akawaambia in antum illa fi dhalalin kabir, basi nyinyi wenyewe kumbe wapotofu wakubwa. Baadaye watu wa motoni wanajuta na kulalamika, wanasema qalu law kunna nasma'u au naqilu ma kunna fi ashabi sa'ir, lau sisi tungelikuwa tunasikiliza na kutia akilini yale tunaambiwa, leo hii tusingelikuwa ni watu wa motoni. Mbona majuto yao wameyategemeza asilimia zote katika neema ya akili. Wameambiwa, lakini akili yao haikufanya kazi yale wanaoambiwa. Kwa ajili hiyo utakuta kumbe akili yashiriki pakubwa katika mambo unayoyafanya wewe. Kwa ajili hiyo akili ndiyo mtume tuliokuwa nayo, na Qur'ani yasema ma kunna muadhibina hatta nab'atha rasula, sisi hatukuwa ni wenye kuwaadhibu watu kwanza sharti mpaka tuwapeleke mtume. Mtume aliyokuwa hapa ni akili, ndio mitume mingine inafuata. Mungu alipoiumba akili aliifanyia interview mbele ya malaika kuthibitisha kuwa ana alamu ma la taalamun. Aliambia akili aqbil, njoo. Akili kaenda. Akaambia adbir, rudi. Akili karudi pale ilipotoka. Na haya yanafanyika, malaika wanaona. Kisha akaihutubu akili akaambia iyyaka al-amiru wa iyyaka al-anhi, kupitia wewe akili nitaamrisha, kupitia wewe akili nitakataza. Iyyaka al-uthibu wa iyyaka al-uaqibu, kupitia wewe akili nitatoa thawabu na malipo kila atakayefanya wema. Kupitia wewe akili nitatoa adhabu na mateso kwa kila ambaye kwamba amefanya maovu na machafu. Kwa ajili hiyo hadithi hii pia yatupa nguvu kuonyesha kuwa akili ina mchango mkubwa kupeleka mtu ima fil janna au fil nar. Kwa ajili hiyo tuchunge akili zetu zisalimike. Tukitia mogokaa tunaharibu akili, tukitia vilevi tunaharibu akili. Tutafanya mambo ambayo control yake sio akili tena, ita control yake ni shahwa, ambayo sio maumbile yetu. Kwa ajili hiyo tutumie akili zetu ndo shahwa zifuate akili, tusitumie shahwa kisha akili ikapata shahwa. Kwa haya machache niseme hadha wassalam ala man ittaba.